Na nikuombe tu mfikishie maombi yangu hawa watu, mkiongezea kompyuta sio shida na wala mshindi kununua kompyuta. Na nimeuliza idadi, wanahitaji kompyuta chache sana, wanataka kama 6 hivi nafikiri. Lakini mimi nikiomba siombi 6, 10. Mkiwapa 6 maana yake mtakuwa mmeshuka kwenye viwango vya kimataifa, na nyinyi ni watu wa kimataifa. Kwa hiyo tufikishie tu ujumbe wa kwamba angalau kuwepo na backup. Ukiwa na idadi ile ile fixed kwamba una kompyuta moja kila wilaya alafu na moja makao makuu ya mkoa. Sasa ikitokea tatizo mnakwama namna ya kuzitatulia au kuzifanyia ufumbuzi. Kwa hiyo ni vyema tukipata kompyuta 10 itakuwa jambo jema. Kuna kipindi niwapa watu wa manispaa, kila manispaa nilipa kompyuta 8 8. Lakini mpaka leo hii sijawahi kuona mrejesho wa kazi za hizo kompyuta. Nataka kompyuta zangu mnirudishie. Niliwapa kompyuta tena na jiji niliwapa. Mama, si unakumbuka? Niliwapa kompyuta kila manispaa na nikatoa mkakati wa kompyuta hizo zikasaidie kutatua changamoto ya utoaji wa vibali vya ardhi, vibali vya ujenzi, ili watu wote wapate kibali ndani ya muda wa mwezi mmoja. Ila sijapata mrejesho tangu kompyuta hizo zitoke. Sasa tunamalizia huu mwezi, mwezi ujao naombeni kompyuta zangu, kwa sababu kama hazifanyi kazi iliyokusudiwa nitawapa watu wa uhamiaji. Lakini pia polisi niliwapa kompyuta zangu. Kila wilaya niliwapa kompyuta 20 20. Nafikiri mambo sasa hayupo hapa, siku na mwakilishi wake. Na nyinyi kama kompyuta zangu hazifanyi kazi nililowapea, kwa sababu niliwapa zile kompyuta ili mfunge CRO pale, ili kuwepo na mfumo wa kutrack communication, na mfungwa akiingia mahabusu ajulikane ameingia nani, kwa kosa gani, na mchaji gani anayesimamia, na kama akipelekwa mahakamani ijulikane amepelekwa kwa kosa gani, nani anamsimamia, kama ametoka ijulikane ametoka kwa sababu zipi, na kama ameshinda kesi, na kukeep record. Lakini nikipita CRO zote za polisi sikuti hizo kompyuta, nakuta bado kuna mabuku yale, makaunta buku. Jamani, mwezi wa 9 ni mwisho. Nataka kompyuta zangu zirudi. Tawapa watu ambao nikiwapa kazi kompyuta kwa ajili ya kazi fulani zinafanya kazi hiyo. Sio nawapa watu kompyuta kwa kazi fulani alafu wanaenda kugawana, wengine wanatumia kwa matumizi yao binafsi. Na mimi nikiomba kwa wadau, ninaomba kwa kazi mahususi. Haiwezekani nimuombe mdau kompyuta kwa ajili ya vibali vya ardhi alafu asikie kuna malalamiko ya vibali vya ardhi. Manake tafasiri ni kwamba mimi sijapeleka sehemu husika niliyoombea. Kwa niliomba kompyuta kwa ajili ya CRO, niliomba kompyuta kwa ajili ya vibali vya ardhi, na walionipa walinipa kwa malengo hayo. Kwa kama mzifanyii kazi kwa malengo kusudio, lasi mwezi wa 9 tarehe 30 tukusanye kompyuta zetu zote zirudi mkoani, tutawapa watu ambao wanaweza kuzifanyia kazi, ikiwemo na ndugu zangu wa uhamiaji kama watachelewa kupata kazi kutoka kompyuta kutoka kwa ndugu zetu wale. Tujifunze tu, ukipewa hela, ndio maana nakwambia ukipewa hela ya kula unaitunza kwa ajili ya kununua nguo ya nini? Si ukale. Unajua watu wengine wao wanakosana na Mungu hivyo hivyo. Kwa sababu Mungu anaweza akakupa mtu akampa, bwana mpelekee fulani hela ya kwenda kulala kwenye hoteli nzuri. Sasa wewe umepewa hela ya kwenda kulala Kempinski, alafu unasema ngoja nijibane nisiende kulala Kempinski, nikalale Sinza Mapambano. Sasa ukienda kulala Sinza Mapambano, unaweza kaenda kukutana kule na binti akakuambukiza ukimwi. Lakini ungelala Kempinski ungekutana na mtajiri ametoka Oman, mkashare discussion ya business na kesho mkafanikiwa. Si kama wao mnaelewa hii kitu. Hii ni principle ya kimungu tu. Ukipewa hela kwenda kulala Kempinski, maana yake pale Kempinski Mungu au Serena pale, inawezekana Mungu kaandaa mtu maalum ukutane naye pale abadilishe maisha yako. Sasa wewe unapewa Kempinski unaenda kutafuta hoteli Mapambano. Hiyo ndio changamoto inayokuwepo. Na mimi nakumbuka nilikuwa nikienda Dodoma, naenda kukaa Dodoma hoteli, nitakula supu pale, kwa sababu najua mawaziri kuwapata huwezi kuwapata kule kwenye nyama choma kule. Watakuwepo Dodoma hoteli pale. Na pale unatengeneza network yako. Ukitoka pale mawaziri unafahamiana nao, mipango yako imekwenda. Sasa unaenda kukaa mafichoni kule na atakaye kuona. Kwa hiyo nawakumbusha pia watumishi wa umma, mkipewa hela ya kwenda kukaa sehemu fulani kakae. Haya mambo ya kujibana bana ndio maana mnajikuta una stress. Hela yenyewe unaibana hata haitoshi. Kwa maneno hayo machache, naomba kutamka rasmi ya kwamba ninazindua mkakati mpekenyo utakaopekenyua na kufukunyua kila kaya, kila mtaa na kila kata, kuhakikisha kwamba Dar es Salaam iko huru, haina wahamiaji haramu.
Na rasilimali za mkoa wetu zinatumika kwa wananchi wa mkoa wetu. Inawezekana tunatoa elimu bure kwa wahamiaji haramu. Inawezekana tuna migogoro ya ardhi hasa kwa ndugu yangu Kinondoni kule isiyokwisha kwa sababu kuna wahamiaji haramu. Inawezekana kuna watu wanabakwa na kuumizwa na kuporwa kwa watu wasiokuwa raia. Tunaenda kupekenyua na kufukunyua kila kona na pande zote za jiji la Dar es Salaam na kuhakikisha kwamba wahamiaji haramu wanatiwa mbaroni na watakaorudishwa kwa mujibu wa sheria wanarudishwa na wanaostahili kubaki wanabaki kwa mujibu wa sheria. Dar es Salaam iwe huru chini ya kamishina wetu na msimamizi wetu wa uhamiaji na wataalamu wetu katika ngazi ya mkoa na vyombo vyote vya dola tukishikamana na watendaji wa mtaa wakiwa ndio machampioni wa kampeni hii. Pekenyua tukufukunyue mpaka tukutambue wewe ni mkazi au sio mkazi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Mkabidhi kamishna.
Nawatakia majukumu mema, na nitumie fursa hii kumkabidhi kamishina na majina mengi ya kazi ambayo imeshakwisha kukabidhi kufanyika, ni mkabidhi kamishina msaidizi na mkuu wa uhamiaji katika ngazi yetu ya mkoa wa Dar es Salaam na shahidi wetu kamishina Samuel kutoka makao makuu akiwa ni shuhuda, lakini tufikishie salamu zetu na shukrani zetu kwa mama yetu na dada yetu Makakala kwa kazi kubwa na nzuri anayoifanya, na sisi tunamuunga mkono kama mkoa. Amesema changamoto ya magari hapa, changamoto hizi za kwetu sote, tutakaa kama timu tuone wapi tunaweza kufanya kazi, na kwa sababu ninao wakurugenzi hapa ya kuanzia operation, wakurugenzi wangu watawazima wakati tunajipanga kuhakikisha kwamba tunapata magari ya kudumu yatakayoweza kufanyia kazi idara yetu ya uhamiaji. Bwana mkubwa,